Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa robo fainali ya kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo wa robo fainali ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri kutokea visiwani Zanzibar, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Januari 8 ya mwaka 2024, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani Complex, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine ni mchezo ambao Simba wanahitaji kushinda ili kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024. Ikumbukwe safari ya Simba, wao walikuwa katika kundi B ambapo mnyama Simba aliweza kucheza mechi zake tatu. Katika mechi tatu hizo alishinda mechi mbili na kutoa sare mechi moja. Simba akaweza kutinga robo fainali akiwa na pointi zake 7. Lakini kwa upande wa Jamhuri, wao walikuwa katika kundi lile C ambapo walikuwa na miamba kama Yanga Sports Club, KVZ na Jamusi, lakini wao tunashuhudia wameweza kufuzu hatua ya robo fainali wakiwa na alama 3 tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanakwenda kukutana na kinara wa kundi B ambaye ni mnyama Simba Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Jamhuri, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu ambao Simba wanahitaji kushinda ili kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jamhuri, basi klabu ya soka ya Simba watakwenda kukosa huduma za nyota wafuatao. Hii ni kutokana na wachezaji wengine kuwa katika majukumu ya timu za taifa, wengine wakikosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha, wengine watakwenda kukosekana kwa sababu ya kufungiwa na uongozi wa Simba. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa ni Nasoro Kapama ambaye ameweza kufungiwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Lakini mchezaji wa pili ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Aubin Kramo ambaye amerejea katika kikosi cha Simba, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Aubin Kramo naye pia atakwenda kukosekana. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa katika michuano hii ya Mapinduzi Cup katika mchezo wao wa robo fainali ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Zambia, lakini kumbuka nyota huyu naye pia ameweza kufungiwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Lakini nyota mwingine ni Henock Inonga Baka Varane ambaye yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo. Na kwa upande wa nyota ambao Simba watakosa kwa kuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars ni golikipa Aishi Manula, beki wao Mohamed Hussein, Mzamiru Yasin na Kibu Dennis, au ndio nyota ambao wanacheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jamhuri. Bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba kukosekana kwa nyota hawa, kama unaamini Simba atashinda, like video yetu, alafu unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu wa robo fainali. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe channel yetu, kisha share na kulike video hii katika magrupu huko ya WhatsApp ka share, magrupu ya Facebook huko ka share, ili kila mtu aweze kupata kuijua klabu ya soka Simba, wachezaji wanaokwenda kukosekana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jamhuri.